Some Maombolezo 5 mstari wa 7.
Yes.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Our fathers sinned and are no more, and we bear their iniquities. Let's pray.
Na tuombe.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I want to thank you.
Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu wa Nazareti, nataka nikushukuru.
Thank you for this space and opportunity that you have given unto us so that you may be your mouth to communicate to your people.
Asante kwa ajili ya siku ya leo kutufanya vinywa vyako tukaweza kunena na watu wako.
Holy Spirit of the living God, may you help us to inspire the word and expound it according as it is written.
Roho Mtakatifu wa Mungu tusaidie kupambanua neno hili na kuileta jinsi ilivyoandikwa.
May you raise us and lift us to the island of revelation.
Ukaweze kutuinua katika kisiwa cha Patmo.
As we stand upon this platform, may you be with us in the name of Jesus.
Tunaposimama katika madhabahu haya ukaweze kuwa nasi.
We command the altar to accept us.
Tunaamurisha madhabahu yatukubali.
We command the space above to be calm.
Tunatangaza anga ya juu kutulia.
And we silence every voices apart from the voice of the Spirit of the living God.
Na tunanyamazisha kila aina ya sauti kando na sauti ya Mungu aliye hai.
In the name of Jesus, somebody say amen.
Kwa jina la Yesu mtu aseme amen. Mungu.
Where we have read is about our ancestors.
Mahali ambapo tumesoma inahusisha babu zetu.
Our ancestors with the deeds or action that they were doing.
Babu zetu na tabia walizokuwa wakifanya.
And also according to the Bible, it is a legacy that they were leaving behind.
Na pia kulingana na Biblia ni historia ambayo walikuwa wanaiacha nyuma.
That is the legacy that they were leaving to their generation.
Hiyo ndio historia waliokuwa wanaachia uzao wao.
According to the Bible where we have read,
Kulingana na Biblia mahali ambapo tumesoma, Biblia imesema
the Bible has said that our fathers sinned and they are no more.
kwamba babu zetu walitenda dhambi na hawapo.
And now us as their children,
Lakini sasa sisi kama watoto wao,
you as a son and you as a daughter.
wewe kama mwana na wewe kama binti,
Hallelujah, you came from a particular generation.
ulitoka katika uzao fulani.
And from that generation, the Bible says,
Na kutoka katika hicho kizazi, Biblia inasema
your father sinned.
babu yako alitenda dhambi,
Your mother committed adultery.
mama yako alifanya ukahaba,
And your ancestors sinned and they are no more.
na babu zako walitenda dhambi na sasa hawapo.
And after they have done that, they went away.
Na baada ya kufanya vile wakaondoka.
After they have gone away, it is now your duty to make sure that you cover up the burden or whatever they left behind.
Na baada ya wao kuondoka, sasa inakubidi wewe kubeba huo mzigo wa kile ambacho walikuwa wamekibeba.
It is you now to cover up their burden.
Ni wewe sasa kubeba mzigo wao.
Hallelujah.
Haleluya.
It doesn't matter what they did.
Haijalishi walifanya nini.
I said it doesn't matter what they did.
Haijalishi walifanya nini.
But the Bible says, after they have done it, they disappeared.
Lakini Biblia inasema baada ya kuifanya walitoroka.
And after they have disappeared, it was you
Na baada ya kutoroka ilikuwa ni wewe
to pay what they did.
kulipa kile ambacho walikifanya.
To pay all the debts that they did.
Kulipa madeni yote ya yale waliyofanya.
So what I'm saying is this.
Kwa hivyo kile nasema ni hiki.
The debt that you are paying this very day,
Lile deni ambalo unalilipa leo hii,
some debts were done by your father.
huenda yalifanywa na baba yako,
Some debts were done by your mother.
huenda ilitendwa na mama yako,
And they went leaving behind debts.
na walitoka wakaacha madeni.
Now it is you to carry them.
Sasa ni wewe kuyabeba.
Now which kind of the debt am I talking about?
Aina gani ya deni ambayo tunaizungumzia?
We have been talking about altars and sacrifice.
Tumekuwa tukizungumzia madhabahu na dhabihu.
Not just altars and sacrifice, but altars and sacrifice that releases power and anointing.
Si madhabahu tu na dhabihu, lakini madhabahu na dhabihu ambayo inaachilia nguvu.
I believe we have been talking about the altars and sacrifice that releases the anointing.
Naamini tumekuwa tukizungumzia madhabahu na dhabihu ambayo inaachilia upako.
We know that the anointing are orchestrated from the altar. It has The author.
Tunajua ya kwamba upako una mwenyewe mahali unatokea.
Hallelujah. So I said earlier on here
Haleluya. Kwa hivyo nilisema hapo awali hapa,
that in the tabernacle, there is three parts.
katika hekalu
There is three parts.
kuna sehemu imegawa mara tatu.
We have the outer part of the tabernacle.
Tuko na sehemu ya nje ya hekalu,
We have the second part of the tabernacle.
tuko na sehemu ya pili ya madhabahu,
And also we have the third part of the tabernacle.
na pia tuna sehemu ya tatu ya hekalu.
And now if we explain this, we can say this in the other words.
Na tukaeleza tukasema hivi, tuko na sehemu ya nje
We have the outer court. That is the other, that is the first
hii,
part.
hapo ndipo sehemu ya kwanza.
And we have also the second part, the first second part called the holy place.
Na sasa tuko na mahali pa pili panaitwa patakatifu,
And at last we have the third place, which is called the Holy of Holies.
na sehemu ya tatu tunaiita patakatifu pa patakatifu.
And now in the Holy of Holies is where the box of the covenant of the Lord is.
Na hapa patakatifu patakatifu ndipo sanduku la agano la Mungu lipo.
And on the top of the covenant box, there is the seat of the Lord.
Na hapo juu ya sanduku la agano kuna kiti cha Mungu.
There is a seat like this one.
Kuna kiti kama hiki.
Hallelujah. Like this one.
Haleluya.
Thank you, ladies.
Asante sana kina mama.
There is a seat like a throne like this one.
Kuna kiti ama enzi kama hiki
Upon it, it is placed upon the box of the covenant.
imewekwa ndani ya juu ya sanduku la agano.
Now the work of this chair is to be seated on by somebody.
Na kazi ya hiki kiti ni kukaliwa na mtu.
It was made to be seated on.
Ilitengenezwa ili mtu akakae juu.
And now that chair that is upon the box of the covenant,
Na sasa hicho kiti kilicho juu ya sanduku la agano
it is called the throne of God.
inaitwa enzi ya Mungu.
Where it is called the throne of God.
Hapo inaitwa enzi ya Mungu.
Now if it is upon the box of the covenant, and the box of the covenant is found in the Holy of Holies,
Na kwa hivyo sanduku la agano linapatikana katika patakatifu patakatifu.
it means that God, if you want to find God, you must move up to the Holy of Holies.
Inamaanisha ukitaka kumpata Mungu lazima usonge katika patakatifu pa patakatifu.
I say if you want to find God, or if you want to encounter with God, you must follow him from beginning from the outer court.
Ninasema ukitaka kumpata Mungu ama ukitaka kukutana na Mungu lazima umfuate kuanzia kwa sehemu ya nje.
You move into the third court, the holy place.
Usonge katika sehemu ya pili ambayo inaitwa patakatifu,
You move into Holy of Holy place.
kisha ukasonge patakatifu pa patakatifu.
Now in the Holy of Holy place, there is where you will find your God.
Kwa hivyo hapo patakatifu pa patakatifu ndipo utakapompata Mungu wako.
And now getting where God is, is where you will receive the anointing that releases power and anointing.
Na mahali ambapo Mungu yupo, hapo ndipo utapokea upako ambao unaachilia nguvu ambazo zinaachilia upako.
Somebody say, I hear you. Somebody say, I hear you. Now there in the Holy of Holy place,
Kwa hivyo hapo sasa patakatifu pa patakatifu,
it is where our Maker is.
hapo ndipo muumbaji wetu yupo,
It is where the orchestrator is.
hapo ndipo chanzo chetu yupo, hapo ndipo muumbaji yupo,
It is where the Creator is. It is where Alpha and Omega is.
hapo ndipo mwanzo na mwisho yupo.
It is where I am and I am is.
Yupo mimi ndiye, mimi niko aliko, niko au aliko.
So whatever you need as a child of God,
Kwa hivyo chochote ambacho unahitaji kama mtoto wa Mungu,
you must move up to the Holy of Holies.
lazima usonge katika patakatifu pa patakatifu.
If you need the anointing, you must move up to the Holy of Holies.
Ukihitaji upako, lazima usonge patakatifu pa patakatifu.
If you want power, you must move up to the Holy of Holies.
Ukitaka nguvu, lazima usonge patakatifu pa patakatifu.
If you want the authority, you must move up to the Holy of Holies.
Ukitaka mamlaka, lazima usonge patakatifu pa patakatifu.
If you need blessings of God, you must move up to the Holy of Holies.
Ukihitaji baraka za Mungu, songa katika patakatifu pa patakatifu.
If you need healings and deliverance, you must move up to the Holy of Holies.
Ukitaka uponyaji na ukombozi, lazima usonge patakatifu pa patakatifu.
Is where you will find them all.
Hapo ndipo utapata hayo yote.
Somebody say, I hear you.
Mtu aseme na kusikia.
Now I will say this.
Nilikuwa nasema hivi,
Let me put it in the parking first of all.
wacha niweke kwanza kwa upole.
Hallelujah.
Amen.
I was saying where we have read, the Bible says That our father, okay, let me put the speed governor a little bit.
Ninasema mahali ambapo tumesoma, Biblia inasema Wacha niweke kidhibiti mwendo.
The Bible has said, our father sinned
Biblia imesema baba yetu walitenda dhambi, babu zetu walitenda dhambi na sasa hawapo.
and they are no more. But today, you are bearing their iniquities.
Lakini leo wewe umebeba uovu wao.
Amen.
Amen.
Now listen what I'm going to talk about.
Sikiliza kile ambacho naenda kukizungumzia, na hii ndiyo ninaizungumzia,
And this is what I'm talking about. And it is the fulfillment of the subject that I have spoken about almost one full month.
na ninaitimiza ujumbe ambao nimeuzungumzia mwezi mzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Now look here.
Angalia sasa,
When we say that our fathers sinned and they are no more and we are bearing their iniquities,
tunaposema kwamba babu zetu walitenda dhambi na hawapo, na sasa tunayachukua maovu yao,
where there is something called iniquity or a sin,
mahali ambapo kuna jambo linaitwa dhambi au uovu,
there is a root of something called a curse.
kuna mzizi ya kitu ambayo inaitwa laana.
And where there is a root of something that is called a curse, there is something called, or what will come forth is something called the altar.
Na kile ambacho kitatokea mahali pale kinaitwa madhabahu.
Then you will discover that the altar will come forth, will sprang forth.
Utagundua kwamba sasa madhabahu yatajitokeza.
The altar comes from something called curses.
Madhabahu inatoka kwa mahali ambapo tunaita laana.
And the curses comes out of the spoken words or the action that we do.
Na laana inatoka kwa maneno tunayoyatamka au matendo tunayoyafanya.
Now what our fathers planted was called sin or iniquity.
Kwa hivyo kile babu zetu walipanda kinaitwa dhambi au uovu.
And they ran away.
Au wakatoroka.
So they ran away after they have planted for us what called a curse.
Kwa hivyo walitoroka baada ya kutuachia jambo ambalo linaitwa laana.
Now that the curse began to produce or to bear fruit.
Laana ikaanza kuzalisha.
As it continued bearing fruit,
Ilipokuwa ikiendelea kuzalisha
generation after generation, generation after generation.
kwa kizazi hadi kizazi, kizazi hadi kizazi, nasema kizazi hadi kizazi,
I say generation after generation. Now as it continues to bear fruit in the generation after generation,
ilipoendelea kuzalisha matunda kwa kizazi hadi kizazi,
now it turned to become an altar.
ikageuka ikawa sasa kuwa madhabahu.
It became to be and become an altar.
Iligeuka na ikawa sasa madhabahu.
After it has become an altar, now it has power, or it needed to be empowered in the other words.
Baada ya kuwa madhabahu, sasa iko na nguvu, ama inahitaji kutiwa nguvu kwa maneno mengine.
And because it has to be empowered in order to continue bearing much fruit,
Na kwa sababu ili ikaweza kutiwa nguvu ikaendelea kuzalisha zaidi,
it needs something that will be able to empower it.
inahitaji kitu ambacho kitaweza kukitia nguvu.
And the power of that will empower the altar is called now a sacrifice.
Na nguvu ambayo itatia nguvu madhabahu inaitwa dhabihu.
It is called a sacrifice.
Inaitwa dhabihu.
It is called a sacrifice.
Inaitwa dhabihu.
That is why wherever there is an altar, there must be a sacrifice.
Ndio sababu popote kuna madhabahu lazima kuwe na dhabihu.
And wherever there is a sacrifice, there must be a priest.
Na popote kuna madhabahu lazima kuwe na kuhani.
Those three things are one, and they work together.
Hayo mambo matatu hutenda kazi kwa pamoja.
Now let me forget about that one, because it will make me to forget my point.
Wacha nisahau kuhusu hayo. Itanifanya nisahau jambo langu.
I say that our fathers sinned, and after they have sinned, they went away.
Nilisema kwamba babu zetu walitenda dhambi na baada ya kutenda dhambi waliondoka.
So they left us to pay the debt that they did.
Kwa hivyo walituacha kulipa madeni ya mambo walioyafanya.
And that debt is one that is eating us even today.
Na hiyo deni ndio inatukula sisi hata leo.
Hallelujah. That is why if you read in the book of Deuteronomy chapter number 32 verse number 7.
Haleluya. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 7,
If you are there, read with us.
kama uko pale unaweza soma pamoja nasi.
Deuteronomy chapter number 32 verse number 7.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 7.
Lamentation has said our fathers sinned and they are no more.
Maombolezo imesema babu zetu walitenda dhambi na sasa hawapo.
And the Deuteronomy 10 is telling us today,
Na Kumbukumbu la Torati linatuambia leo,
if you want to get a solution in that was made or was done in the book of Lamentation,
kama unataka kupata suluhisho ambalo kwa jambo lililotendwa katika kitabu Walifanya miaka mingi zilizopita.
many years ago. And if your father does not know, Moses said, go to the elders.
Na kama baba yako hajui, Musa anakuambia nenda kwa wazee,
To the elders, the elders will let you know what your fathers did.
na wazee watakuelekeza wakwambie kile babu zako walifanya.
They will be able to tell you exactly what your father did before they died.
Wataweza kukuambia kile baba yako alifanya kabla hawajakufa.
They will tell you about it, about the situation that you are passing through.
Watakuambia kuhusu hali ambayo unaipitia.
I said they will be able to tell you the cause of the situation that you are passing through.
Wataweza kukuambia chanzo ambacho kinafanya unapitia yale unapitia.
The fathers and the elders will be able to tell you about the situation, the repercussion, the tribulation, and all that you are, and the suffering that you are passing through.
Baba zenu au wazee wataweza kuwaambieni chanzo cha matatizo ambayo mnayapitia.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
I mean, then you can read it.
Yes.
We are not confirming the scripture.
Biblia inasema Deuteronomy 32 verse 7. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako naye atakuonyesha.
Remember the days of old
Kumbuka siku za kale
and meditate the years of the years of what?
na vizazi vingi,
Years of many generations.
na ukatafakari miaka ya vizazi vingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember the days of old and meditate about the years of many generations.
Kumbuka siku za kale na utafakari miaka ya vizazi vingi.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Now I give you an opportunity if there is something you don't understand.
Kwa hivyo ninakupa nafasi kama kuna jambo ulielewi.
Look where your father is.
Tafuta mahali baba yako yupo.
Look where your grandfather is.
Tafuta mahali babu yako yupo.
Look where your grandmother is.
Tafuta mahali bibi yako yupo.
Look where the old people are.
Tafuta mahali watu wazee wapo.
Do inquiry from them.
Tafuta waulizie.
They will tell you about what you are passing through.
Watakuambia kwa nini unapitia hali hiyo.
They will tell you about what the suffering you are passing through.
Watakuambia kuhusu mahangaiko ambayo unayapitia.
They will tell you about the trouble that you are passing through.
Watakuambia kwa sababu ya shida ambayo unaipitia.
They will tell you about the difficulty that you are passing through.
Watakuambia sababu ya magumu ambayo unayapitia.
They will be able to tell you about the sickness that is troubling you.
Watakuambia ni kwa nini unapitia katika magonjwa.
They will tell you about the poverty that is eating you.
Watakuambia kuhusu sababu ya umaskini unaokumaliza.
They will be able to tell you about everything that you are passing through.
Watakuambia kuhusu mambo yote unayoyapitia.
The elders and your father,
Babu zako au wazee wao wanasuluhisha kuhusu kile baba yako alifanya na kile ambacho mama yako alifanya na kuhusu kile shangazi alifanya
they have a solution about what your father did, about what your mother did, about what your aunt did, and about what you are passing through now.
na kuhusu kile ambacho unakipitia sasa hivi.
They have an information.
Wao wana ujumbe.
I say they have an information for you.
Ninasema wao wana ujumbe kwa ajili yako.
They are also carrying the solution sometimes.
Pia wamebeba suluhisho kwa hilo jambo.
Somebody say, I hear you.
Mtu aseme na
So now here we are talking about the curses and altars and curses.
hapa tunazungumzia kuhusu madhabahu ya laana.
Because the life that we are living is all about altars and curses.
Kwa sababu maisha ambayo tunaishi, dunia tunayoishi inahusisha madhabahu na laana.
I repeat this for free.
Ninarudia hii kwa bure.
The life that we are passing on, the life that we are living today,
Yale maisha ambayo tunaishi leo hii
is all about altars and curses.
inahusisha tu madhabahu pamoja na laana.
And also we can talk about holy altars and blessings.
Na pia tunaweza zungumzia madhabahu na baraka.
Some fathers left a good legacy of blessings,
Akina baba wengine waliacha baraka,
but some fathers left a very stupid altars
lakini akina baba wengine waliacha madhabahu ya kiupumbavu ambayo inakula maisha yetu hata leo.
that is eating our lives even today. There is no good that you can experience.
Kwamba hakuna kitu chochote kizuri unaweza kupitia.
There is no blessings you can experience.
Hakuna baraka ambazo unaweza kupitia.
There is no fruit you can eat.
Hakuna matunda mazuri unaweza kula.
Because every fruit is bitter.
Kwa sababu kila tunda ni kali.
Every fruit that you take is bitter.
Kila tunda unalokula ni chungu.
Every step you take is bitter.
Kila hatua unaochukua ni chungu.
Everywhere you perceive is
Ya ushuhuda ama historia ambayo baba yako alikuachia.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm talking about altars and curses.
Kwa hivyo nazungumzia madhabahu na laana.
Now let's go. It is a repetition. Now let's go to the book of Judges chapter number 6.
Twende katika kitabu cha Waamuzi, ni marudio Maamuzi.
Judges chapter number 6. We want to pray.
Waamuzi 6, tunataka kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Judges chapter number 6.
Kitabu ni cha Waamuzi 6
If you are there, my interpreter can read it from verse number 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
You can read up to number 5.
Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
We are reading the book of Judges chapter number 1 from verse number 1. Oh, chapter number 6 verse number 1.
Tunasoma kitabu cha Waamuzi kifungu cha 6 mstari ni wa kwanza.
I want to look unto it very careful.
Nataka uitazame vizuri kwa makini,
Because there are verse part of verses that are going to help us the time we shall be praying.
maana kuna aina ya mistari ambayo yataweza kutusaidia tunapoenda kuomba.
Hallelujah. Now you can come up, my interpreter.
Haleluya. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani, na hayo mapango na hizo ng'ombe. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marango juu yao na kuharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Jump to verse number 25.
Mstari wa 25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Repeat it. I want you to mark to hear that.
Nataka usikie hiyo kwa makini. Ikawa usiku huo, 6:25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Hallelujah. That is the Bible.
Hiyo ni Biblia.
From verse number 1 where we read, the Bible says, the people of Israel did what was evil in the sight of the Lord.
Kuanzia mstari wa kwanza mahali ambapo tulisoma, Biblia inasema Waisraeli walitenda mabaya maovu mbele ya macho ya Bwana,
And the Lord gave them into the hands of the Midianites 7 years.
na Bwana akawatia mikononi wa Midiani kwa miaka wa miaka 7.
The portion that we have read explains to us,
Ile sehemu ambayo tumeandika inatuelezea
anytime you mess with the life with God,
wakati wowote unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, anakugeukia.
He turns away from you. Anytime, any moment you rebel, He turns away from you.
Wakati wowote unaasi, anakugeukia.
Anytime you sin before Him,
Wakati wowote unatenda dhambi mbele zake, yeye anakugeukia.
He turns away from you. Anytime you do anything that is not right or good before God,
Wakati wowote unafanya kisicho sahihi mbele za Mungu,
He turns away from you.
anakugeukia.
And after He has turned away from you, He hands over you to the enemy.
Na baada ya kukugeukia na kukuacha, anakuweka kwa mikono ya adui.
The Bible says, when the children of Israel they sinned before the Lord,
Biblia inasema wakati wana wa Israeli walitenda dhambi machoni pa Mungu,
He turned away from them and handed over to the Midianites.
aliwageukia akawaacha na akawaweka mikononi, akawatia mikononi mwa Wamidiani.
He committed them to be in the hands of the Midianites.
Aliwatia mikononi mwa Midiani.
And anything good that the Midianites could do is to torture them.
Na kile kizuri ambacho Wamidiani wangefanya ni kuwaharibu ama kuwamaliza.
According to life history of the Bible,
Kulingana na historia ya Biblia,
the nation of Israel
lile taifa la Israeli
was made by God to be victorious always.
lilifanywa na Mungu kuwa na ushindi kila wakati.
The nation of Israel was made to be victorious always.
Taifa la Israeli lilifanyika kuwa na ushindi kila wakati.
Hallelujah. Now here the Bible says, the children of God sinned before God.
Haleluya. Hapa sasa Biblia inasema watoto wa Mungu wakatenda dhambi mbele za Mungu.
And after they have sinned before God, God turned away from them.
Na baada ya kutenda dhambi, Mungu akageuka akawaacha.
And not only turning away, he handed over to their enemies.
Na si kuwaacha tu, lakini aliwatia mikononi mwa waadui.
Now, after God has left them into the hand of the enemy,
Kwa hivyo baada ya Mungu kuwaacha mikononi mwa adui, maadui wakaanza kuwaua.
enemies began to torture them. The enemy began to discipline them.
Maadui wakaanza kuwatesa.
The enemy began to kill them.
Maadui wakaanza kuwaua.
The enemy began to destroy them.
Maadui wakaanza kuwamaliza.
And the Bible has said, until they decided to run out of their own country.
Na neno la Mungu linasema mpaka walipoamua kutorokea katika nchi yao,
They ran out of their nation.
walitoka katika nchi yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of the Midianites, the enemies of the Israelites.
Kwa sababu ya Wamidiani, maadui wa Waisraeli.
Hallelujah.
Haleluya.
They came like locusts.
Walikuja kama nzige.
The Midianite was coming like locusts.
Wamidiani walikuja kama nzige kupigana na wana wa Israeli.
Hallelujah. To fight the children of Israel. And because God was not with them, they could not withstand the Midianites.
Na kwa sababu Mungu hakuwa pamoja nao, hawakuweza kuwashinda Wamidiani,
They could not withstand the Amalekites, according to the Bible.
hawakuweza kuwashinda Waamaleki kulingana na Biblia.
So after they have been defeated, the Midianite and Amalekite took their nation.
Baada ya kushindwa, Wamidiani na Waamaleki wakachukua nchi yao.
And because the children of Israel, there was nowhere they could run to,
Na kwa sababu Waisraeli hawakuwepo na mahali pa kutorokea,
they decided to dig the holes and end and live in the holes.
waliamua kuchimba mashimo na kuishi ndani ya mashimo.
Living into the holes and living into the caves in the mountain.
Walianza kuishi ndani ya shimo na kuishi katika mapango kule mlimani.
That was their home, that was their houses.
Huko ndiko kulikuwa nyumbani kwao na pia majumba yao.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what a curse can do.
Hiyo ndio laana inaweza tenda.
That is what an altar can do.
Hiyo ndio madhabahu inaweza tenda.
Now, after the children of Israel has committed sin before the Lord,
Baada ya Waisraeli kutenda dhambi mbele za Mungu,
that sin became an altar.
hiyo dhambi ikawa madhabahu.
It is an altar that we found in the very chapter, verse number 25.
Hiyo ndiyo dhambi ambayo tunaipata katika kifungu cha 25.
That is the altar that we find in the very chapter, verse number 25.
Hiyo ndiyo madhabahu ambayo tunaipata katika hicho kifungu cha 6 mstari wa 25.
Where the Bible now says,
Mahali ambapo sasa Biblia inasema, haleluya, kabla tujaenda mahali pale,
hallelujah, before we go to that place, after they have lived in the caves and in the hole,
baada ya kuishi katika mashimo na mapango, Biblia inasema walimlilia Mungu, wakamlilia Mungu.
the Bible says they cried unto God. They cried unto God. I believe that is verse number 7 says, verse number 7 or number 6.
Na mstari wa 7 unasema 6.
I believe verse number 6.
Naamini mstari wa 6
It says they cried unto God.
inasema walimlilia Mungu
And after as they were living in the halls, they could cry unto God now.
walipokuwa wakiishi katika mapango na mashimo. Walisasa anza kumlilia Mungu.
It was now their eyes was open.
Sasa macho yao yaliweza kufunguka
And they discovered they have sinned before God.
na wakagundua kwamba wamemtenda Mungu dhambi, na sasa wakaanza kumlilia Mungu.
And now they began crying to God. They were crying for help.
Walikuwa naomba, wanalia usaidizi, walikuwa wanalilia ukombozi, walikuwa wanalilia ulinzi.
They were crying for the deliverance. They were crying for the protection. And the Bible says, verse number 7, that now God heard their cry.
Neno la Mungu linasema mstari wa 7, Mungu naye akasikia maombi yao, Mungu akasikia kilio chao.
Now God heard their cry. After God has heard their cry, he sent a prophet.
Baada ya Mungu kusikia kilio chao, alituma
He sent his prophet to bring a good news unto them.
nabii wake, akaleta habari njema kwao.
After sending the prophet unto them, after the good news, now God sent an angel.
Baada ya kutuma nabii kwao, baada ya habari njema, Mungu sasa akatuma malaika.
It is now the angel speaking to Gideon about taking the The prophet came to brought the message of God
Nabii alileta ujumbe wa Mungu kuhusu ukombozi wao.
about their deliverance. But now the angel from verse number 10 coming on.
Lakini sasa ukianzia mstari wa 10 ukikuja,
Now it is an angel coming to fulfill what the prophet has said.
malaika anakuja kutimiza kile ambacho nabii alisema.
Now the prophet comes with the message, telling Gideon, take a bull, one bullock.
Nabii sasa anakuja na ujumbe, anamwambia Gideoni, chukua ng'ombe mmoja,
There was the bullock of 7 years.
ng'ombe wa miaka 7,
The second bullock of 7 years
ng'ombe wa pili wa miaka 7 ya baba yako, wa baba yako, wa baba yako, wa baba yako.
of your father, of your father, of your father, of your father. The bullock, the second bullock of 7 years of your father.
Ng'ombe wa pili wa miaka 7 wa baba yako.
And now go, go and destroy.
Na sasa nenda, nenda ukaharibu.
Why is it that God is telling Gideon to take the bull of his father?
Ni kwa nini Mungu anamwambia Gideoni achukue ng'ombe wa baba yake?
It is the father who orchestrated that altar.
Ni baba ndiye alianzisha hayo madhabahu.
He is the author of the altar.
Ni yeye ndiye chanzo cha hilo madhabahu.
The altar that has been fighting the Israelites.
Madhabahu ambayo imekuwa ikipigana na Waisraeli.
The priest of that altar was the father of Gideon.
Madhabahu wa hayo madhabahu, mwanzilishi wa hayo madhabahu alikuwa baba ya Gideon.
The priest of that altar was the father of Gideon.
Kuhani wa hayo madhabahu alikuwa baba wa Gideoni.
And God has seen it is the father of Gideon that empowering the altar,
Na Mungu sasa ameona ni baba wa Gideoni ndiye anatia nguvu madhabahu, ndiye anawamaliza wana wa Israeli.
that is torturing the children of Israel. But they could not discover.
Lakini hawakuweza kugundua, macho yao yalikuwa yamefungwa.
It is like their eyes were blocked. It was like their eyes were blinded.
Ilikuwa kana kwamba macho yao ni vipofu.
So their own order, the order that they raised their own.
Kwa hivyo madhabahu ambao waliinua wenyewe
It is the very altar that turned to begin touching them.
ndio ile ile dhabihu iligeuka kuanza kuwamaliza.
That altar now cannot turn out to destroy them.
Hayo madhabahu sasa yakageuka kuwamaliza, kwamba hawakuweza kuelewa, hawakuweza kujua ni nini ambacho kinawakula, mpaka Mungu mwenyewe aliyojidhihirisha kupitia kwa Gideoni.
But they could not understand. They could not know what was eating them until God himself revealed through Gideon. Hallelujah.
Haleluya!
What am I trying to say, children of God?
Ninajaribu kusema nini watoto wa Mungu?
There is some altar that are eating us that we raised and we raised ourselves.
Kuna madhabahu mengine ambayo yanatukula sisi, ambayo tuliinua sisi wenyewe.
In fact, 90% of the altar that is eating us today,
Hata hivyo 90% ya madhabahu ambayo tunaheshimu leo ni sisi wenyewe tuliyainua.
we raise our own. If we are not the orchestrator,
Kama sisi sio waanzilishi,
our father raised, it was our father who raised.
basi ni baba zetu walianzisha.
If it is not our father, it is our grandfather.
Kama si baba yetu, basi ni babu yetu.
If it is not our grandfather, it is our grandmother.
Kama si babu yetu, basi ni bibi yetu.
If it is not our grandmother, it is our wives or our mothers.
Kama si bibi yetu, basi ni wake wetu au mama zetu.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno linasema.
So the Bible says that these people were suffering.
Biblia inasema wao wote walikuwa wakihangaika.
The children of Israel, now the father of Gideon sinned and raised an altar
Baba wa Israeli alitenda dhambi na kainua madhabahu ambao iliwavuta maadui.
that attracted the enemies. The enemy, the sin that their father did,
Ile dhambi ambayo baba yao alifanya iliinua madhabahu
raised an altar that attracted the enemies of the Israelites
ambao ilivuta maadui wa wana wa Israeli mahali walipokuwa, kwa sababu ya hayo madhabahu.
where they were because of that altar. And now that altar turned to begin fighting themselves.
Na sasa hayo madhabahu yatakageuka kuanza kuwapiga wao wenyewe.
The altars of your father is fighting you.
Madhabahu ya baba yako inakupiga vita.
I say the altars of your father is fighting you.
Madhabahu ya baba yako inakupiga vita.
The altars of your mother is fighting you.
Madhabahu ya mama yako inakupiga vita.
The altars of your grandfather is fighting you.
Madhabahu ya babu yako inakupiga vita.
The altars of your grandmother is fighting you.
Madhabahu ya nyanya yako inakupiga vita.
The altars of our ancestors is fighting you.
Madhabahu ya babu zako inakupiga vita.
It is not an altar of a foreigner.
Si madhabahu ya ugeni,
It is not an altar from the foreigner person.
si madhabahu kutoka kwa mtu mgeni.
It is an altar of the inner circle.
Ni madhabahu ambayo iko katikati ya mviringo.
Hallelujah.
Haleluya!
The sickness that you are passing through, it is the altar that was raised by the inner part,
Magonjwa ambayo unayapitia ni Shida ambayo unapitia leo, pengine mwanzilishi ni mama yako,
Maybe the altar is your mother. Maybe the marriage where you are is troubling you because of the mother.
pengine ndoa inakusumbua hapa ulipo kwa sababu ya mama yako,
Maybe the family that you are carrying is troubling you because of their grandfather.
huenda familia inakusumbua kwa sababu ya babu yako.
The house that you have today, maybe it is stubborn because of your mother or your grandfather.
Hiyo nyumba ambayo uko nayo leo pengine inakusumbua kwa sababu ya mama yako au babu yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Go and ask the father.
Nenda ukaulize baba,
If the father will never be, will be, we will not be able to tell you.
na kama baba hataweza kukuambia,
Overpass and ask the grandmother.
mpite uende katika kwa babu yako, basi ataweza kukuambia ukweli.
They will be able to tell you the truth. After you have discovered, you will be able to escape them.
Baada ya kugundua, utaweza kuyatoroka ama utaweza kuyapiga, utaweza kuyapiga vita katika jina la Yesu.
Or you will be able to fight them. I say you will be able to fight them. In the name of Jesus. Now begin to think about your father.
Anza kufikiria kuhusu baba yako, anza kufikiria
Begin to think after and begin to think about the life of your father.
anza kufikiria maisha ya baba yako, anza kufikiria maisha ya baba yako.
Begin to think about the life of your father. Is it right?
Je, ni sawa?
And was it right?
Je, ilikuwa sawa?
If it was right, what about your grandfather?
Kama kweli ni sawa, je, nyanya ya babu yako, je, maisha yake yalikuwaje?
How was his lifestyle? Was it good?
Je, ilikuwa nzuri?
Hallelujah.
Haleluya!
If it was good, what about your aunt?
Kama ilikuwa nzuri, je, na shangazi, je, iko sawa?
Is it good? Is she in her marriage?
Na je, yuko katika ndoa yake?
Is she in her marriage?
Je, yuko katika ndoa yake?
Is your mother in her marriage?
Kama je, mama yako yuko katika ndoa?
Is your father with one wife?
Je, baba yako ana mke mmoja?
Hallelujah. If you not find out, you will discover where the problem came from.
Haleluya! Kama sivyo, basi tafuta, utaweza kugundua mahali tatizo lipo.
I said you will discover the problem.
Utagundua mahali ambapo kuna tatizo, utaweza kugundua chanzo.
You will be able to discover the source. After you have discovered the source, you will be able to read it out.
Baada ya kugundua chanzo, utaweza kutoka ndani,
You will be able to pluck it out.
utaweza kuing'oa
And you will be discovered, you will be delivered.
na utaweza kukombolewa.
Unless you discover, it is discovery, or it is, if you want to recover, if you want to recover, you must discover.
Lakini usipogundua, ukitaka kuregesha, ukitaka kuregesha lazima ugundue.
I say if you want to recover, you must discover.
Ninasema ukitaka kugundua, ukitaka kuregesha lazima ugundue.
Unless you discover, you cannot recover.
Usipogundua hautaregesha.
I say unless you discover, you will never recover.
Nasema usipogundua hautaregesha.
It is a situation that is eating you.
Hiyo hali ambayo inakumaliza ni wakati mwafaka wa kuweza kugundua aina ya kile ya chanzo cha kile ambacho kinakupitia.
It is a high time to discover the source of all that you are passing through. It is a high time to discover the kind of altar that is fighting you.
Ni wakati ambapo unastahili kugundua madhabahu ambayo inapigana vita na wewe kwa leo hii.
This very day, you are suffering like a wandering person in the wilderness.
Unahangaika kama mtu wa kutangatanga katika jangwa.
Find out in your family.
Tafuta katika familia yako.
Is there somebody who is a wanderer?
Je, kuna mtu anatangatanga?
That her spirit or his spirit is fighting you.
Hiyo roho yake basi inapigana vita na wewe, na itapigana na wewe vita, kwa sababu imekuwa ikipigana na huyo mtu, basi itakupiga vita.
And it will fight you because it has fought the person. It will fight you after it has finished you.
Baada ya kumalizana na wewe, itakuja sasa kwa watoto wako.
It will come to your children. After it has finished your children, it will come to your grandchildren.
Baada ya kumaliza watoto wako, itaenda kwa wajukuu mpaka katika kizazi cha 10.
Up to the 10th generation. Hey, put right in your life.
Weka vizuri maisha yako.
I say put right in your generation.
Ninasema weka kizazi chako kwa mpangilio, kwa sababu itamalizwa.
Before it is destroyed. Before it is destroyed.
Maana itamalizwa.
Put everything right by going to the Father and inquire where the situation come from.
Weka kila kitu sawa sawa na kuenda kwa Baba na kuenda kuulizia chanzo ni nini, anaye ataweza kukuambia.
If he cannot tell you, go to your grandfather.
Kama hawezi kukuambia, nenda kwa babu.
If he cannot tell you, go to your grandmother.
Kama babu hawezi, nenda kwa nyanya yako.
These people know about everything.
Hawa watu wanajua kuhusu kila kitu, wanajua kila kitu, watakuambia, utaweza kugundua ili ukaweze kurejesha.
They know everything. They will tell you, and you will be able to discover so that you may recover. Somebody say, I hear you. Somebody say, I hear you. Look here.
Angalia hapa,
If we talk about the altars,
tunapozungumzia kuhusu madhabahu,
we have many kinds of altars.
tuko na aina nyingi za madhabahu.
Look about the altar that ate Elimelech,
Angalia madhabahu ambayo ilimkula Elimeleki, Naomi na Kilioni na Malioni.
Naomi, Chilion, and Mahlon. Look at that altar.
Angalia hayo madhabahu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't Forget that that altar is still eating people today.
Usisahau kwamba hayo madhabahu bado yanakula watu hata leo hii.
It is eating today.
Inakula watu hata leo hii.
And unless you discover it, it will finish you.
Usipoigundua basi itakumaliza kweli.
I say it will eat you until you are worn out.
Ninasema itakukula mpaka uishi.
It will eat you until you are worn out.
Itakukula mpaka uraruke.
It is a high time that we must discover so that you may recover.
Ni wakati ambapo lazima ugundue ili ukaregeshe.
Look, children of God, today as I'm talking, we have people, even though they are saved, but the sin of fornication is not away from them.
Angalia mtoto wa Mungu. Leo naposema hivi, tuko na watu hata kama wameokoka, lakini dhambi ya uzinzi haijawaondokea.
Even though they are saved, but the sins of adultery is not away from them.
Hata kama wameokoka, dhambi ya uasherati bado iko ndani mwao.
Why? Because maybe the altar, maybe their father was equivalent to their lives.
Kwa nini? Kwa sababu ya madhabahu. Pengine baba yao anafananishwa na maisha yao, pengine mama yao alifananishwa na maisha yao.
Maybe their mother was equivalent to their lives. That is why the spirit that troubled the father traveled out to the son.
Ndio sababu roho ambayo ilimsumbua baba inamsumbua pia mwana.
The spirit that eaten that troubled the mother traveled out to the daughter.
Roho ambayo ilimsumbua mama pia ikasafiri mpaka kwa binti.
That is why you can be saved, but that spirit is still fighting you.
Na ndio sababu unaweza kuwa umeokoka, lakini huyo roho bado anakupiga vita.
You can be married, but that spirit is still fighting you to make sure that you cannot be settled and be satisfied with your marriage, and satisfied with your husband, and satisfied with your wife.
Unaweza kuwa umeoleka, huyo roho bado anakupiga vita kuhakikisha ya kwamba huwezi tulia na ukaridhike na ndoa yako, na ukaridhike na mume wako, na ukaridhike na mke wako.
Why?
Kwa nini?
Your mother will not be satisfied with the husband, with your father.
Mama yako hakuridhika na mume wake, na baba yako pia
And your father will not get satisfied with your mother.
hakuridhika na mama yako.
That is why that spirit is with you.
Ndio sababu sasa roho huyo anako na wewe.
It is an altar.
Hapa ni madhabahu.
I say it is an altar.
Ninasema ni madhabahu.
I say it is an altar that was planted by your father.
Ninasema ni madhabahu ambayo ilipandwa na baba yako, ilipandwa ambalo ilipandwa na mama yako.
It was planted by your mother. If not your father, your grandfather.
Kama si mama yako, ni babu yako.
Maybe grandfather did it.
Pengine babu yako alitenda.
But when it comes to the father, to the son, who is your father, that spirit became quiet
Unapokuja kwa sasa mwana ambaye ni baba yako, hiyo roho ikatulia, ikanyamaza na ikajificha, ikatulia.
and was hidden. It kept quiet. Now, after you have now married and get a son, that spirit now was transferred from your grandfather, jumped to your father, and transfer and find you as a basket.
Baada sasa ya wewe kuoa na ukapata mwana, sasa huyo roho akawekwa, ilitoka kwa babu yako ikaingia kwa baba, ilitoka kwa babu ikaruka baba yako na ikakupata wewe kama kikapu, ikakupata kama kikapu kuibeba.
As a basket to carry it now. Now you are fighting with life.
Sasa unapigana na maisha, unang'ang'ana na maisha.
You are fighting with life. That is why I say you can be married, but your body cannot allow you to settle.
Na ndio sababu nikasema unaweza kuwa umeoleka, lakini mwili wako haiwezi kuruhusu kutulia.
You can be married, but your marriage, you are not safe there.
Unaweza kuwa umeoleka, lakini ndoa yako hauko sawa pale.
That spirit is telling you, you are here.
Hiyo roho inakuambia uko hapa.
Do you know how your father was?
Unajua kile babu yako vile alikuwa?
Do you know the lifestyle of your father?
Unajua maisha ya baba yako?
And why are you living this life?
Na kwa nini unaishi hivi?
Begin to live like your father.
Anza kuishi kama baba yako.
Begin to live like your mother.
Anza kuishi kama mama yako.
Begin to operate what your mother operated.
Anza kufanya kile mama yako alifanya.
Begin to operate what your father operated.
Anza kufanya kile baba yako alifanya.
If that spirit wins the battle, that is why you will be able to discover a mother has a marriage, but he is not respecting his marriage.
Huyo roho akishinda vita, ndio sababu utaweza kugundua mama ako na ndoa, lakini aheshimu ndoa yake.
A woman, a wife has a husband, but she cannot obey and respect herself and respect the husband.
Mke ana mume, lakini hawezi kujiheshimu mwenyewe na kumheshimu mume wake.
A husband has a good wife, like this one of mine, and he lives a good wife like this one, and got to run out like a bull.
Mume ana mke mzuri kama huyu wangu mzuri hapa, anaishi maisha mazuri kama huyu, lakini anaweza kutembea kama ng'ombe.
Why? It is a spirit.
Kwa sababu gani? Ni roho.
Maybe it is a spirit that I inherited from the father.
Pengine ni roho ambayo alichukua kutoka kwa baba yake.
Or it is a spirit that I inherited from my mother.
Pengine ni roho ambayo nilinyakua kutoka kwa mama yangu, haitaniruhusu kutulia na kuridhika na mke wangu.
It will never allow me to settle and to be contented with one wife. And if your father has 2 to 3 to 4 wives,
Na kama babu yako alikuwa na mke mmoja, mbili, tatu, nne, hakuwa makini sana.
be very much careful. Even if you are saved, be very much careful.
Hata kama umeokoka, haijalishi hata kama umeokoka, hata
Even if you are married, Much careful.
Na kuwa makini sana.
Even if you are a wife, I say be very much careful.
Hata kama wewe ni mke, nasema kuwa makini sana.
That spirit of polygamy that fought your father, it is fighting you.
Kuna roho wa wake wa wengi ambao ilipigana na baba yako, inakupigana na wewe pia.
That is the spirit of polygamy that fought your mother.
Huyo roho wa wake wengi ambayo ilipigana na mama yako iko katika mazingira yako.
It is around your space. I say it is around your space.
Nasema iko katika mazingira yako, inafanya kazi.
If it is not operating, it is looking at an opportunity.
Kama haifanyi kazi, basi inatafuta nafasi, inatafuta nafasi.
It is looking at an opportunity. I said be very much careful.
Ninasema kuwa mwangalifu, ruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu akakufundisha maisha ili ukaweze kudhibiti na kuishi maisha ya Kristo.
Allow the Holy Spirit of God to teach you a lifestyle that will be able to be able to manage to live a life of Jesus. Hallelujah. To respect your marriage.
Haleluya! Heshimu ndoa yako, kuheshimu mume wako, kumheshimu mke wako, kumheshimu mwili wako, kuheshimu mume wako, kuheshimu mwili wako.
To respect your husband. To respect your wife. To respect your body. I said to respect your husband. And respect your body. You respect your wife.
Unaheshimu mke wako na unaheshimu mwili wako.
And you respect your body. And after you have done that, you respect God.
Baada ya kufanya vile, unamheshimu Mungu.
After you have obeyed God, you will be a man of God.
Baada ya kumtii Mungu, utakuwa mtu wa Mungu, utakuwa mtu wa Mungu ambaye anatembea kulingana na njia za Yesu Kristo wa Nazareti.
You will be a woman of God who is walking according to the stature of Jesus Christ of Nazareth. That is why he said, that is why he said, now you can be able to take up the cross, to take up the cross and begin following Jesus.
Na ndio sababu akasema, ndio maana akasema sasa utaweza kubeba msalaba, kubeba msalaba na uanze kumfuata Yesu.
But unless you kill that spirit, unless you kill that spirit, you cannot be able to follow Jesus.
Lakini usipoua hiyo roho, usipoua huyo roho, hautakuwa na uwezo wa kumfuata Yesu, hautakuwa na uwezo wa kubeba msalaba na kumfuata Yesu.
You cannot be able to carry the cross and follow Jesus. Somebody say, I hear you.
Mtu aseme
Somebody say, I hear you. The spirit, I say,
roho, ninasema
ask your neighbor, are you hearing this? Or you are busy dreaming?
muulize mwenzako, unasikia haya ama unalala?
Hallelujah. I permit you to slap your neighbor.
Nitakuruhusu mpige kofi mwenzako.
Not in I permit you now,
Nakuruhusu sasa umpige kofi jirani, lakini kofi takatifu.
but a holy slap. Now, 1, 2, 3, let's go. These people. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We want to pray.
Tunataka kuomba.
Ninazungumzia madhabahu. Hallelujah.
Haleluya,
Madhabahu ya maeneo. Tunapozungumzia madhabahu ya maeneo, hiyo ndio madhabahu ambayo ilimumaliza Elimeleki and the family. Madhabahu ya kitaifa, hiyo ndio madhabahu ilimaliza taifa la Israeli. We talked about madhabahu ya King Solomon. Hiyo ni madhabahu ya kifamilia iliyommaliza Solomon akakufa a sinner. Bwana asifiwe. We are talking of an altar.
amen.
So you can be saved, but you are carried by the altar of fornication and adultery.
Unaweza kuwa ndio umeokoka, lakini unabebwa na madhabahu ya uzinzi.
And also we have the altar of the alcoholic altar.
Na pia tuko na madhabahu ya ulevi.
Hallelujah.
Haleluya.
Alcoholic altar.
Madhabahu ya ulevi.
I might be preaching and teaching,
Naweza kuwa nafundisha na kuhubiri,
thinking that I'm teaching all the team that is saved and delivered.
pengine nafikiria kwamba nafundisha kikundi ambacho kimeokoka na kukombolewa.
It is not amazing that here in our midst we have drunkards,
Haitashangaza kwamba hapa katikati yetu tuna walevi, tuko na wavuta sigara, tuko na wasinzi, tuko na washerati hapa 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 hapa.
we have smokers, we have adulterers, fornicators, here around us. It is not amazing.
Hiyo haishangazi.
Hallelujah. It is in the Bible.
Haleluya. Iko kwenye Biblia.
It doesn't matter who you are.
Haijalishi wewe ni nani.
The devil is not a respecter of a man.
Shetani aheshimu mwa mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
He will confront you. And if you're not ready, you will fall down.
Atakukujia, na kama uko tayari, kama huko tayari utaanguka, utaanguka.
I say you will fall down. The altar of drunkenness.
Madhabahu ya ulevi.
When we talk about the altar of drunkenness, you look behind about your grandfather.
Tunapozungumzia madhabahu ya ulevi, angalia nyuma kuhusu Babu yako,
How was his life?
Maisha yake yalikuwa namna gani?
And how did he end up?
Na alimalizia kwa namna gani?
Come to your father.
Kuja sasa kwa baba yako.
How was his lifestyle?
Maisha yake yalikuwa namna gani?
And how was he ended up?
Na je, alimalizia namna gani?
Now come to yourself.
Sasa kuja jikujie mwenyewe.
Is that spirit disturbing you?
Hiyo roho je inakusumbua?
If you pass around the bar,
Ukipita kando ya baa, haleluya,
hallelujah, some things begin happening in your life.
Mambo mengine yanaanza kutendeka katika maisha yako.
The 20 things begin happening in your life.
Vitu vigeni vinaanza kutendeka katika maisha yako.
Hallelujah. I'm talking about the alcoholic altar.
Ninazungumzia madhabahu ya kiulevi. Maombi yako
It is a sacrifice as you sacrifice or whatever.
unapotoa dhabihu,
That is what the Bible says. That is what the Bible says. You are offering.
sadaka yako, haleluya, sadaka yako,
Hallelujah. You are offering. Your offering and your tithes and all that you are giving to the altar is the perfection of the service.
sadaka na yote unayotoa katika madhabahu ni ukamilifu wa ibada yako.
Inua mkono wako juu sasa. We want to deal with the altars.
Tunataka kushughulikia madhabahu, tunataka kushughulikia laana,
We want to deal with the curses. We want to deal with all parts of ancestral powers.
tunataka kushughulikia kile pando za mababu zetu, mapepo ya kimipaka,
Territorial demons. Strong, strong men.
watu wenye nguvu.
We want to bring them down.
Tunataka kuangusha chini
The power and altars of witchcraft.
nguvu na madhabahu ya wachawi,
The powers and altars of sorcerers.
nguvu za madhabahu ya wachawi,
The powers and all, and the power and the power and altars of devil worshippers.
nguvu na mapepo ya waabuduo sanamu,
The powers and altars of Illuminati.
madhabahu yote Illuminati,
The power and altars of Masonic.
nguvu zote za Masons pia
We want to pull them down and to uproot their altars this very moment in the name of Jesus.
tunataka kuziangusha chini na kung'oa madhabahu yao sasa hivi katika jina la Yesu.
Kila mtu inua mkono wako juu.
Raise your hands on high.
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Nataka uwe serious because now we are in the business. Hauwezi kukabiliana na mtu mwenye nguvu ukiwa mdhaifu. Atakupiga vita. Atakupiga vita. You must be strong in order to win the battle. In the name of Jesus. You must be strong to destroy the altars of Baal.
Lazima uharibu madhabahu ya Baali.
Remember during the time of Elijah.
Kumbuka wakati wa Eliya.
Elijah did not tolerate with the prophet of Baal.
Eliya hakubembelezana na manabii wa Baali.
He did not tolerate with them.
Hakubembelezana na wao.
He went with boldness and he caught them all.
Alienda kwa ujasiri na akawakamata wote.
And the Bible says he slaughtered them all.
Biblia inasema aliwachinja wote.
That was Elijah, one man.
Huyo alikuwa Eliya mtu mmoja, na ninyi ni zaidi ya mtu mmoja.
And you are more than one man here. So do not tolerate with the demons.
Kwa hivyo usibembelezane na mapepo, usibembelezane na mapepo katika jina la Yesu.
I said do not tolerate with the demons. In the name of Jesus. Get courageous.
Kuwa jasiri.
I said be courageous.
Ninasema kuwa jasiri, kwa kuwa na ujasiri katika jina la Yesu.
Be bold. In the name of Jesus. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, nimesimama na upanga mikononi mwangu, ninataka kukabiliana na adui wangu wote ambao wanakuja kunitesa kwa magonjwa, kunitesa kwa laana, kunitesa kwa ufukara, kunitesa kwa umaskini, kunitesa na mateso aina mbalimbali, kupitia kwa madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya vizazi, madhabahu
Asipo mchana wa leo. Sema mchana wa leo. Nimesimama na upanga mikononi mwangu. Ninataka kukabiliana na adui wangu wote ambao wanakuja kunitesa kwa magonjwa, kunitesa kwa laana, kunitesa kwa ufukara, kunitesa kwa umaskini, kunitesa na mateso aina mbalimbali, kupitia kwa madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya vizazi, madhabahu ya uchawi, Led by the Spirit of God to lay hands upon some people here.
Ninaongozwa na Roho Mtakatifu kuweka mikono kwa watu mahali hapa leo.
I'm led by the Holy Spirit
Ninaongozwa kwa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu wa Mungu,
of the living God that I may lay my hand upon some people here.
nikawekelea watu mikono hapa leo.
If you are there and you feel like you want God to touch you one more time,
Kama uko pale na unahisi unataka Mungu akuguse mara nyingine tena,
walk quickly and come here.
tembea haraka na uje hapa.
Walk very quickly and come here.
Tembea haraka na ukuje hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. For there is fullness of fresh anointing.
Maana kuna nguvu na upako mahali hapa.
There is fresh anointing.
Kuna upako mzuri mahali hapa.
There is fresh oil.
Kuna upako ambao ni mpya.
Fresh oil that God is going to touch people.
Upako mpya, Mungu anaenda kugusa watu.
God is going to touch people.
Mungu anaenda kugusa watu.
God is going to transform lives of people.
Mungu anaenda kubadilisha maisha ya watu.
God is going to transform lives of people.
Mungu anaenda kubadilisha maisha ya watu.
God is going to deliver people.
Mungu anaenda kukomboa watu.
God is going to heal people here.
Mungu anaenda kukomboa watu.
God is going to raise some people.
Mungu anaenda kuinua watu.
He's going to raise some people to a higher level.
Mungu anaenda kuinua watu wengine katika kiwango cha juu.
He is going to promote people.
Mungu anaenda kuwapandisha watu cheo.
He's going to promote people.
Mungu anaenda kupandisha watu cheo.
From this very day, people are getting promotion.
Siku ya leo watu wanapokea vyeo.
I don't know what kind of promotion.
Sijui ni aina ya vyeo aina gani, lakini Roho wa Mungu ananiambia kwamba watu wanaenda kupandishwa vyeo.
The Spirit of God is telling me that the people are going to be promoted. Others are going to be delivered.
Watu wanaenda kupandishwa vyeo.
Others are going to be healed. They are going to be healed.
Wanaenda kuamini.
They are going to be healed.
Wanaenda kuanza.
And they are going to be delivered.
Wanaenda kukombolewa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Receive your power.
Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive your portion. Receive your portion. Receive your portion.
Toka, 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 toka. Mwachilie, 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 mwachilie. Mwachilie, mwachilie. Mwachilie wewe. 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 Wewe toka. Toka. Mara ya kwanza toka. Mara ya pili toka. Mara ya tatu toka. Mara ya nne toka. Mara ya tano toka. Mara ya sita toka. Mara ya saba funguka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Toka. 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 Toka, toka ndio mwili. Paralyze your powers. Power. Your power. Toka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toka kabisa. In the name of Jesus. Kabisa. Kila pando ndani mwako ambalo halikupandwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kuanzia leo, kila madhabahu kuanzia leo, kila laana kuanzia leo, kila misingi, iwe ya marungu, iwe ya miti, iwe ya marinda, iwe ya maleso, iwe ya kila aina, yaanze kutoka leo, yaanze kutoka leo. Inayekuja kukumaliza nguvu na kukumaliza hewa, lete kuachilia, itoke, itoke, itoke. Kila madhabahu ambayo imekusumbua mara kwa mara ikuachilie. Ninatangaza ikuachilie, ninatangaza ikuachilie. Moja, mbili, ikuachilie, ikuachilie. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Every power of the enemy ambayo huwa inatumwa kuchukua kukunyang'anya nguvu, kukunyang'anya pumzi, from today ninaitangazia hatari isiwahi kukurudia tena kwa jina la Baba, isiwahi kurudia tena kwa jina la Mwana, isiwahi kurudia tena kwa jina la Roho Mtakatifu. Itoke na iende kabisa. Natakasa maisha yako kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu. In the name of Jesus. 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 Wewe unayemsumbua toka, toka. Toka mbio, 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 mbio. Toka mbio, mwachilie. Mbio. Mbio, mbio, mbio. Fungua yeye kabisa mbio. Fungua yeye. Fungua yeye, fungua yeye. Funguliwa, funguliwa. Fungua, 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 funguka. Funguka, toka mbio, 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 mbio. Every power of the devil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toka mbio na mwende kabisa. In the name of Jesus. Na wewe. Na wewe. Na nyinyi. Na nyinyi. Na nyinyi. Mmejificha hapo karibu. Sasa acha nikuachilie. Na ninahesabingi, mimi nahesabingi mara 7. Na chochote ambacho kimepandwa na shetani kiwe kimetoka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndio hizo. Ndio hizo tu. Ndio hizo tu. Mara ya nne, ndio hizo. Ndio hizo. Mara ya tano, ndio hizo. Mara ya sita. Seal the touch of God. Vitoke mbio, vitoke mbio. Vikuachilie, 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 vikuachilie kabisa. Paralyze those demons. I just your powers. Wherever they are, they were orchestrated to torment your lives. Paralyze them again. I render you, I render them powerless and I set you free. Every power of the devil, every altar, satanic altar, evil spirits, 1, 2, 3, Break every chains. Break every powers. Break every altars. You are set free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every powers from the enemy that may be orchestrated to torment your life. From today, I declare your liberty and your freedom. In the name of Jesus, I command every opposition. I command every opposition to go. To go. To go. 1, 2, 3. I set you free from in Jesus' name. In the name of Jesus. Yes, Lord. Anointing. Anointing. You are going to break. Anointing and break every yoke. Every yoke. Every yoke. 1. Vunjika. 2. Vunjika. 3. Vunjika. 4. Vunjika. 5. 6. Paralyze those powers. In the name of Jesus. Paralyze every powers of the enemy. And I set you free from today. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I command you to be free. I command you to be free. I set you free right now. I set you free from today. I break every power. Wachana na wachana na wachana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fungua yeye. Fungua yeye. Fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye. Fungua yeye. Lia mkitoka. Lia. Lia kwa sauti mkitoka. Lia. Lia. Endeleeni kulia mkitoka moja kwa moja. Lia sana mkitoka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I set you free. I set you free. I break every chain, every altar, every power of darkness. From now, you are a different man. In Jesus' name. In the name of Jesus. I declare your deliverance. In the name of Jesus. 1, 3, 4, 5, 6, and 7. I paralyze every powers. I declare your liberty from today. I set you 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Paralyze those powers. Fungua na mwachie kabisa. Msirudi kumsumbua tena. Tetemekeni mkitoka. Tetemekeni mkiwaachilia. Kila aina ya nguvu, kila aina ya mamlaka, there is supernatural authority against you. Toka. Vunjikeni kabisa. I set you free. Free, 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 free. I set you free. In the name of Jesus. Kila nguvu zote ambazo zimekuwa zikikupiga vita hii miaka yote, today is the final day. Ziende. Zikuachilie. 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 Kutoka katika vizazi hadi vizazi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Set you free. Any power against your life, I render powerless. I render powerless.
Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, niguse. Sema pamoja, niguse, niguse, nifungue, nifungue. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Fungua nini huko? Msaidiane, msaidiane. Titus, ombeni, ombeni, ombeni. Rebuke those demons. Titus, rebuke those demons. Rebuke those demons. And if you are allowed to do that, pray, pray, pray with them in the name of Jesus. In the name of Jesus. Elizabeth, why are you coward? Pray with them. Mildred, pray with them. Put down the mic. Pray. Rebuke those demons. In the name of Jesus. I set you free. I command every power of darkness to leave you. Every castle to be broken. Every altar to be broken. One. We break the ancestral altar. Two. The family altars. Three. In the name of Jesus, family altars. Four. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Five. Six. Paralyze the serpent. Toka na wewe kabisa. Fungua, fungua. Fungua, fungua. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake yote. Na awe huru kuanzia leo. I set you free. In the name of Jesus. Wewe. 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 Fungua, fungua mara moja, mara ya pili, naona amefunguliwa, mara ya saba amefunguliwa. Fungua mbio mbio mbio. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, fungua. Fungua, fungua. Fungua, natangaza kufunguliwa kwake. Natangaza awekwe huru. Anawekwa huru. Paralyze the powers of the enemy. I set you free in the name of Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Inua mkono wako, funga macho yako. In the name of Jesus. Natangaza unawekwa huru kila uchungu, kila maumivu, kila magonjwa, kila madhabahu, kila laana zianze kuvunjika, zianze kukuachilia, zianze kuachilia, zianze kuachilia. Anza kuachilia. Yes. Yes. Piga makelele sasa kutoka. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Fungua. Natangaza piga makelele kutoka. Natangaza nafsi yake, roho yake na maisha yake yote. In the name of Jesus. Every power of witchcraft, nguvu za uchawi, mara ya kwanza toka, komanda, komanda. Mara ya pili, nguvu za uchawi, uchawi wa manyoka, fungua, fungua, mbio, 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 manyoka mbio.
Mwenye uwezo wote, mfalme wa wafalme,